Leo hii hapa kuna kitu ambacho Zuchu amekifanya na watu wengi wanajiuliza kwamba Zuchu imekuwaje, kwa sababu alituahidi kwa mdomo wake baada tu ya Ramadhani kuisha kuna baadhi ya mambo ataweka pembeni kabisa. Unajua Zuchu amekulia katika mazingira ya dini ya Kiislamu na hivyo hata mama yake pia ni muumini mzuri kabisa wa dini ya Kiislamu. Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo Zuchu alikuwa anavifanya zamani, watu wanasema hivi, Zuchu unafanyaje hivi vitu na wewe ni muumini wa dini ya Kiislamu? Unajua Zuchu sawa ni msanii, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo ni kama anakuwa anapitiliza hivi. Sasa kuna kipindi alikuwa anavaa nguo fupi sana, anaonyesha mapaja nje, lakini pia anaonyesha kitovu nje, na watu wengi walikuwa hawapendezwi na vile vitu ambavyo Zuchu alikuwa anavifanya. Lakini Zuchu akasema kwamba baada ya Ramadhani vitu hivi pengine hamji kuviona tena. Hivyo tukafurahi sana kuona kwamba sasa hivi Zuchu anaweza akawa amebadilika kabisa. Lakini kuna hii hapa video imetushtua kidogo. Sasa hivi Zuchu yuko karibu sana na msanii Diamond Platnumz na mapenzi yao, mahaba yao yako very hot, kwamba Diamond Platnumz sasa hivi anaonyesha hadharani kabisa kwamba hakuna mwanamke mwingine ambaye anampenda kama Zuchu, lakini pia Zuchu anaonyesha kwamba ame fall in love sana kwa Diamond Platnumz. Kuna video mbalimbali ambazo wameanza kuziposti kuanzia juzi hivi wakiwa huko kwenye utalii. Sasa Zuchu anaonekana anafanya juu chini katika kuhakikisha kwamba anamteka kabisa Diamond Platnumz na anafanya Diamond Platnumz asimuwazie mwanamke mwingine. Hivyo kuna utundu pamoja na ufundi ambao Zuchu anaufanya kwa Diamond Platnumz. Pengine Diamond Platnumz akiona haya mambo ndio inakuwa ni ngumu sana kumwacha kabisa Zuchu. Unajua kuna baadhi ya wanaume kuna vitu fulani hivi ambavyo wanapendelea sana kutoka kwa mwanamke, na hili ndio jambo ambalo Zuchu analifanya kwa Diamond Platnumz kwa sababu anajua kabisa kwamba Diamond Platnumz anapenda sana hivi vitu. Sasa kuna hii hapa video ambayo inamuonesha Zuchu akiwa na anajiangalia kwenye kioo pale, na hapa kiunoni amevalia shanga za kutosha. Shanga sio moja tu, hapa amevalia shanga ya kila aina. Hapa kuna shanga ya Tanga, hapa kuna shanga ya Mtwara na kuna shanga ya Zanzibar. Yani amevaa shanga kama zote, na watu wengi wanasema shanga zote hizi za nini? Zuchu ana maana ya kwamba shanga hizi Diamond Platnumz akiziona lazima apagawe. Lakini hajaishia hapo. Zuchu kupitia hii hapa video ni kama alikuwa anakatika hivi, anaonyesha ufundi fulani hivi, anakatika taratibu kabisa. Sasa watu wengi wanasema kumbe hii ndio sababu ya Diamond Platnumz kutong'oka kabisa kwa Zuchu. Lakini watu wengi wanasema Zuchu, ulituahidi kipindi cha Ramadhani kwamba kuna vitu ambavyo utaviacha, na sisi tulitegemea kwamba vitu hivi ambavyo unavifanya sasa hivi ungekuwa tayari umeviacha, kwa sababu wewe ni muumini wa dini ya Kiislamu. Na of course kipindi cha Ramadhani pale Zuchu alituonesha alikuwa anavalia hijabu muda wote na alikuwa aposti kabisa kupitia Instagram na Snapchat na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi ni kama amerudi kwa kasi kabisa na ametuvalia mavazi kama haya. Watu wanasema jambo hili limekaaje? Bwana, tukutane hapo chini na utaweza kuandika komenti yako yoyote kuhusiana na muonekano huu hapa wa Zuchu aliyotupia hapa na vitu ambavyo anavifanya hapa kupitia hii hapa video. Tukutane hapo chini, andika komenti yako kama ni ushauri pamoja na maoni yako yoyote kwa Zuchu, andika hapo chini. Asante sana.